Ndio shida kwetu sisi na ndio aina usajili wetu sisi, kwamba ukija ukicheza mechi moja tu ukifaulu, Watu hawajui kuna upepo.
Tayari.
Kama unavyomwona Kibu Denis, kuna siku akiamka kwenye klabu bingwa anakuja na upepo wake. Sasa utamsajili kwa sababu ya upepo?
Itakuwa ngumu.
Si utakuwa una akili sasa? Na ndio maana kuna hata nje anafeli. Kwa sababu huwezi kumsajili kwa sababu kwamba katika upepo wa mechi hii katoka, lakini kwamba sisi tunamjua, tunajua kwamba Kibu Denis hana kitu. Sio sijui vizuri sijui. Lakini kuna siku akiamka upepo umemkubali utamwona Kibu Denis. Lakini uchezaji wake wa kila siku ni huu wa kawaida. Sasa leo akija kuchukuliwa aende kwenye timu nyingine wasema kafia hapa. Mbona Simba wapi? Je, huku Simba kwenye alikuwa anaonyesha? Kwa kuna wakati mwingine kabla kuanza kulaumu wachezaji sio anakuja mzuri sio nini, lazima tujue misimu mitatu mchezaji nyuma alikuwa anafanya nini. Ndio tuliona kwamba kafia Simba, tutafuta hiyo sio ambayo inasemekana pale kafia zake Simba, tuangalie misimu yake mitatu kwa alikotoka. Alikuwa na uwezo wa kufunga nusu msimu goli hata 5. Ukipata jibu hilo sasa ndio unakuja unasema kafia Simba. Utakuja unakwambia unaona mwalimu mchezaji mzuri lakini pale Simba haeleweki. Kaenda huko kafeli, kauli zake usema kwamba Simba ile kaanza kufa kuanzia huko. Huko alipokwenda kwenye kafa. Ndio tumemrudisha zake hapa. Leo hapa Simba inaonekana kwamba Simba ndio kafia. Sio kafia, haina usajili tunaofanya sio sahihi. Niamini mimi blaza nakwambia.
Sio kwamba wanafia pale.
Hawafii pale, haina usajili tunaofanya sio sahihi. Yaani usajili wa Koresini wa makelele, kuchukua wale kina mediali, kuchukua nani kwa wiru wa wapambe pambe na kuchukua miela mingine kupeleka kwenye maredio ili kusudi wale wachambuzi wa pambe pambe tu.
Ila
Juzi watu walikuwa na mhoji, sio walikuwa wanahoji pale, kwa nani siku kwa wanahoji yule mchezaji ambaye alikuja ile winga, anawezaje miezi mitano achezi mpira, alafu klabu yake imemvunjia mkataba baada ya kuona kwamba amepona. Simba mnamchukuaje mchezaji wakati mnahitaji mchezaji wa kuja kuwasaidia? Mnachukuaje mchezaji wa namna hii? Sio, na alitokea mchambuzi pale mmoja mpaka akataka kupigana ngumi mle. Kwani kuna shida? Kuna nani? Sasa wewe huoni kama kuna nani hapo, kama kuna tatizo? Kwani kuna shida katika kumchukua mchezaji kama huyo? Unajua usajili kwani of course unaweza ukamchukua mzima na baadaye akaja akafeli. Hatuzungumzii hilo, tunazungumzia kwenda kuchukua mchezaji ambaye tayari unamwona na matatizo. Sasa ukija useme kafia Simba yule, yani yule kwa mfano pale akija akifeli pale useme kafia Simba. Alikuwa mzuri profile lake. Unazungumzia miaka 4 iliyopita nyuma alikuwa na profile nzuri. Lazima nitakiwa uchukue mchezaji unipe profile hivi. Mchezaji huyu nimeenda kumchukua timu fulani, msimu uliopita alihusika na magoli 18, yeye mwenyewe alifunga magoli 7. Sio umeelewa vizuri? Nimeenda kuvunja mkataba mchezaji fulani. Mchezaji huyu msimu tu ligi ilipokuwa imeisha msimu huu ametoka alikuwa na goli 20. Nimeenda kumchukua mchezaji huyu alikuwa ni kiungo mkabaji, msimu huu peke yake ndani ya ligi ya kwao ametoka kuwa kiungo mkabaji bora. Unakuja kuniambia unamwona huyu? Hivi unakumbuka ile mwaka 1900 nani ile ilikuwa ni elfu mbili na ngapi 18, unaikumbuka ile? Unakumbuka kuna timu ilikuja hapa eh? Ndio alikuja nayo. Si unamkumbuka, unaona alivyokiwasha kipindi kile. Sasa unamsajili mchezaji katika staili hiyo. Nipe sasa hivi anafanya nini? Unaanza kuniambia 90 na ngapi huko? Huwezi kuendesha hivyo mpira. Yaani dunia sasa hivi wakati wenzako wana improve kutafuta wachezaji ambao ni bora ili uweze kufanya vizuri, wewe unaanza kulipigia mia sababu unaona mchezaji huyu ilikuwa 2019 unaikumbuka ile siku eh? Unakumbuka mchezaji alicheza chezaje pale? Ndio huyu anakuja Simba. Sasa hivi
miaka ishapita mingi.
Sasa hivi anafanya nini? Ndio akija Sakife unaweza kusema huyu alikuwa mzuri basi tu. Hatuwezi kuendesha hivyo. Hakuna mpira wa namna hiyo duniani. Huu tunao sisi Tanzania tu peke yetu. Wenzetu wanafuatilia. Kwamba huyu nani anafanya nini, miaka mitatu nyuma iliyopita alikuwa anafanya kitu gani, alikuwa na mwendelezo huu, mwaka huu alifanya hivi, mwaka huu akafanya hivi, mwaka huu akafanya hivi. Huyu bwana kipaji kinapanda kila kukicha. Sababu kwa alikotoka alianza na 5, sasa hivi akaja msimu uliopita 7, msimu uliokuja 8, sasa hivi huyu anafaa. Sababu kipaji chake kinapanda. Watu ndio wanavyosajili.
Unakuja kuniambia eti 2018 alifunga goli 10, goli 20. Baada ya 2018 kufunga goli 20, kuanzia basi alikuwa anacheza mpira, aliwahi kufunga ngapi zingine? Kuna matatizo alipata injury kidogo ikamtoa na lakini mchezaji mzuri akija ataisaidia tu. Alafu usiseme kwamba usajili kamari. Hapo kweli usajili utakuwa kamari kweli.
Unabahatisha.
Kwa sababu unachukua mchezaji wa miaka mingapi huko nyuma? Ni kamari kweli. Lakini hebu kweli utoke pale uende pale Al Ahly ukamchukua ile namba 10 wao yule useme usajili kamari. Unajua kuna vitu vingine watu wanashindwa tu kuvielewa tu. Huwezi kuna kuchukua mchezaji bora ukaja ukasema tu usajili kamari.
Kweli.
Yaani wachezaji 12 wote waje apatikane mmoja wote wamefeli. Useme unajua usajili kamari bwana. Ndio 12. Wote wanafeli 12 useme usajili kamari.
Sawa, majirani zako pia na wenyewe uliwaona walicheza mchezo wao pale Zanzibar, Young Africans wakatoa sare ya goli 1-1 ambapo wamefikisha alama 5 kwenye msimamo wa kundi lao. Ukiwatazama unawaona wana njia yoyote ya kwenda robo finali au na wenyewe ni swala la muda tu kama nyinyi?
Kwanza mimi kuna kitu kimoja ambacho wanayanga wengi bado wameshindwa kukiona. Yule kocha wanamsifia sana. Lakini kuna kitu tumekigundua pia naye ana udhaifu. Kacheza na Al Ahly kule. Ile mechi alikuwa anaweza kuamua hata sare. Lakini kwa udhaifu wake kapigwa. Mechi ya hapa nyumbani alitakiwa kushinda, lakini kwa udhaifu wake katoa sare. Kuna kitu wanashindwa kukielewa. Kosa alilofanya kule ndio kosa alikuja akalifanya tena hapa. Yanga goli lile waliruhusu baada ya wao kurudi nyuma.
Paki basi.
Na naamini ilikuwa ni mpango mkakati wa kocha. Al Ahly huwa unapokuwa umefunguka wanapenda kutumia mipira mirefu. Unapokuwa kocha lazima ulisome hilo. Sawa? Lakini Al Ahly unapofunga njia huwa ni wazuri sana kutumia pasi ndogo ndogo na ni wepesi kwa sababu wana control miguuni. Maana yake unapotaka kwenda kucheza naye yule lazima kwamba umsome ujue kwamba nikimbana hivi nikikaa hivi huwa anatumiaga mbinu gani nyingine. Baada ya kupata goli moja akasema tulilinde, ndio kosa. Baada ya kupatikana ile kwamba tulilinde, pakaingia kosa, watu wakapiga 1 2 1 2 zao, wakatengeneza makosa wale. Goli likapatikana. Na mimi bado naendelea kuwasihi na wao wawekeze sana uwanjani kuliko nje, kwa sababu timu nyingi sana za Kiarabu za nje wameshagundua kwamba Tanzania sisi tuna michezo michafu michafu tu ya nje ya uwanja. Yaani unaweza kukuta bajeti ya nje ya uwanja ikawa ni kubwa kuliko bajeti ya ndani. Sasa wale nao wameshaligundua hilo, kwa wakija wanakuwa na tahadhari. Wao haiwezekani katika akili ya kawaida uanze kumtangazia kama mtu ajaje useme kwamba yule nitampiga tatu. Tatu hizo unazitoa wapi? Tena unakuta ni kiongozi mkubwa kabisa anazungumza. Maana yake tayari zimeshatengenezwa. Sasa wale na wenyewe sasa hivi washaanza kushtuka kama zikitajwa tatu Tanzania zinakuwa tatu kweli, zikitajwa mbili zinakuwa mbili kweli. Hao wanaanza kucheza mpira kabla mpira hujachezwa. Kwa hiyo na wenyewe washaanza kugundua kwamba Tanzania ili uweze kwenda kuzifunga timu za Tanzania, kwa sababu uwezo uwanjani hawana, ili uweze kwenda kuwafunga wale, cha kwanza kabisa ukiingia ndani ya nchi yao, cheza sana nje ya uwanja na wao. Ukifanikiwa kukwepa hiyo, basi mechi kwako rahisi uwanjani. Mistake ikafanya nani, lakini mimi bado nampa nafasi. Unajua kwa nini nampa nafasi? Nimemfuatilia huyu nani FAR Rabat. FAR Rabat kwa aina uchezaji wa Yanga wanaweza wakaenda kubisha. Nimemwona hata ushindaji wake wa ule wa juzi usiku ule, maana ndio ufuatia kudako lakini ukijaribu kuangalia unaona kabisa kwamba bado wako taabani.
Wenyewe wanajitafuta.
Bado wako taabani. Kwa uhakika mimi kwamba kama watatoka hapa na mipango mikakati kweli, mimi Yanga nawaona kupita.
Wana wachezaji hao wa mipango mkakati sasa.
Yanga wachezaji wanao. Yaani nataka nikwambie kitu kimoja, yaani ukiacha yale madhaifu ya kocha, Yanga timu wanayo blaza. Hata mimi hapa nilipo sitamani kutana nao kwenye ligi kwa sasa hivi.
Sawa.
Sana. Yaani amini kinachokuambia, mimi mwenyewe binafsi yangu sitamani kutana nao kwenye ligi kwa sasa hivi. Inavyocheza Yanga ni tofauti na inavyocheza Simba. Yaani Yanga ikicheza Kuna wakati mwingine wewe ukiwa mpinzani unakuwa na mashaka. Kwa mfano ulikuwa unacheza ile mechi ya Al Ahly hapa nyumbani, mimi binafsi yangu nilikuwa sijatulia.
Kwa nini?
Basi nafsi yangu ilikuwa inakwenda tunaumauma mpaka dakika za mwisho ile, baada ya kuona nini, kaa naomba tule mpira tuuishe tu, yani kaa sijisikii tu vizuri, kwa sababu muda wote moyo ulikuwa unapasuka. Wakishika wao mpira moyo unapiga pa, unapasuka pasuka tu, yani unalipuka lipuka. Kwa hiyo nikaa naomba Mungu basi baki tu hiyo moja tu hivi, moja moja tu, biashara hiyo imeisha, kwa sababu wale timu wanayo. Ila wamekutana na Al Ahly ambao na wenyewe nao wana timu, lakini na imani kwa FAR Rabat ninavyoona jinsi wanavyocheza, mimi nakwambia wanaweza wakaokota chochote pale kwao.
Azam FC neno anatanua mapana yake, kashinda goli moja jana kule Zanzibar, anafikisha alama 6 na kuwa watatu. Vipi njia yake ipo?
Mimi kwa Azam bado sina mashaka sana kutokana na aina ya mwalimu ambaye anaye. Unajua ukishakuwa na mwalimu wa makombe, ukishakuwa na mwalimu wa kupambana, anaweza akakufikisha, kwa sababu yule mwalimu kuna kitu kimoja alikizungumza nikaa nimemuelewa kwamba kauli za Azam, mnataka kushindana au mnataka kusindikiza pamoja na kwenye
Kimataifa.
Kwa maana yake sasa naye anaanza kupambania. Na mimi kwa kocha yule of course sina shaka naye, labda tu wachezaji waingize mambo yao tu ya uswahili swahili wao, lakini kama watakwenda kwa kufuata maelekezo ya kocha, nini anataka kwamba kitu gani kifanyike, na wakafanya kwa usahihi, mimi nawaona kwenye nani, kwenye robo bila shida ina yote, nawaona kwenye robo.
Naomba nikuulize swali. Wewe ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa kwenye nyeupe unasema nyeupe, kwenye nyeusi unasema nyeusi. Kuna baadhi ya watu ambao wanaamini sasa, binafsi yangu ukiangalia hata baadhi ya comment za mashabiki wenzako wa Simba, wanaamini kwamba nyinyi ni miongoni mwa watu wachache ambao wapinzani wenu Young Africans wanawatumia kwenda kuonesha kwamba Simba ni timu ndogo na imeshuka, wakati hamthamini ya kwamba Simba ipo kwenye renki juu nambari 5 pale kwenye viwango vya CAF Africa Champions League. Unasemaje kuhusu?
Unajua, hapa nikwambie kitu kimoja, watu wengi sana wanapotaka kuzungumza ukweli, kwa sababu watu hawapendi kusikiliza ukweli. Yaani kuna mtu anaamini ukisema madhaifu ya wachezaji, yeye anaamini wewe huipendi klabu. Huwezi kuwa na mtoto ambaye ni mwizi, unamwona kabisa kwamba kweli mwenendo wake sio mzuri, ukashindwa kumkanya. Maana utaposhindwa kumkanya, ipo siku watu watakuletea maiti. Kuna watu wanakuambia iko lenki. Lenki ndo nini?
Nafasi ya 5 kwa ubora Afrika.
Alafu ndo inasaidia nini?
Maisha
Wakati kuna Bereka, wakati kuna huyu nani Piramidi wa juzi tu amekuja amechukua kombe ameenda zake. Kwani wakati Piramidi anachukua kombe Simba alikuwa ni wangapi?
5 pale.
Ilimsaidia nini? Kuna vitu vingine hatupaswi kuvizungumza, na ndo matatizo yako hapo hapo kwamba tusimguse tajiri kwa sababu mbona tajiri alipambana timu imefika 5 Afrika. Umekosa kombe mara 4 mfululizo, na hii mara 5 tunakwenda mfululizo tunakosa kombe. Sawa? Klabu bingwa yenyewe mpaka sasa hivi hatuelewi kinachoendelea.
Shaondoka tayari.
Tusizungumze kwamba tunatumika na Yanga. Yaani ukizungumza kwamba tayari unatumika na Yanga,
Wanaamini
kwamba mtu anakuja mwingine anakuja kujifanya kwamba mbona sisi tulichukua msimu minne. Sio malengo yetu, si mashabiki. Mashabiki si kazi yetu kufly blaza. Huwezi kuja kuniambia masuala ya miaka 4 huko iliyopita, mwanangu amezaliwa sasa hivi anapata zake akili, anakuta Simba anagubikwa kama hivi, utamwambia timu mwanangu misimu 4 nyuma huko tulichukua, atakuelewa? Sasa kuna baba chizi tu na akili tu. Yaani una wazo ulikula juzi wakati unatakiwa na leo ule. Ndio maana kila siku tunatoka kwenda kutafuta blaza. Tunapotoka kwenda kutafuta maana yake tunataka kwamba kila siku tule. Huwezi kusema kwamba kwa sababu nilipata juzi basi hata leo nikikosa basi unatakiwa upambane na leo upate. Hakuna shabiki yote ambaye hataki kuona ubingwa kila siku. Yanga wanakwenda mara 5, kwani wanasema na sisi tumechukua mara 4 sasa tumwachie Azam naye achukue. Lakini unaendelea kusajili kwamba ili kusudi kwa sababu wanahitaji kuwafurahisha mashabiki wao. Sasa why sisi viongozi wetu tutake sisi na sisi kutaka kufurahi afu atuambie mlishawahi kuchukua mara 4 nyuma, au mwingine anakuja asema mbona sisi tuko watano. Kwa watano na kombe gani? Juzi wameitwa majani kwenda kushiriki sijui kombe gani huko duniani huko. Sisi tuko watano, sisi tuko wanne, tumeitwa. Maana yake sisi hatumo wala sisi katika majani hatujulikani huko. Unakuja kunaomba masuala namba. Mambo ya namba mimi ndio siyataka. Mimi nachotaka kwamba nije kwamba leo nimebeba ile kombe nimeleta hapa Tanzania, nasema ya kweli na sisi ni majani tuna kombe tumechukua. Ukija kwangu mimi nakwambia wewe Mimi katika Afrika na mimi giant, mwaka fulani chukua kombe, mwaka fulani nikachukua kombe, na sasa hivi kombe ninalo mimi nyumbani. Sasa utakuja kuniambia milioni fly wakati hata kombe la ndani silijui kama nitalipata. Nimekosa. Hata cha Mapinduzi nimekikosa. Ambacho ndio chata cha kufutia vitu ambacho nimekikosa. Na sasa hivi nakutaka kuelekea ile kombe la klabu la ila nani la ndani la NBC. Sina uhakika wa kulipata.
Mapema sana lakini.
Hakuna cha mapema kama haina, unajua kuna vitu unashindwa kuelewa. Timu kama inacheza katika seli kama hii, hakuna cha mapema. Mapema vipi?
Wasema mechi 8 7 tu, kwa hiyo naamini kwamba ubingwa bado uko wazi.
Wenzetu taratibu sasa, kama ubingwa bado uko zake wazi. Wenzetu wameingiza ingizo jipya tu juzi tu hapa. Tayari ana goli 3 yule mwamba, mechi 2. Assist 1. Wewe katika maingizo mapya ulioingizwa na goli ngapi?
Kuna Gea na goli moja. Bado unakataa, yaani unapingana hiyo kauli.
Aise. Yaani kuna vitu unashindwa kuvielewa. Sasa hivi unaona kwamba yaani hata mafundi wenyewe hawaaminiki.
Kweli.
Kwa wanaanza kuchezesha watu wengine wasioeleweka, wala bora mafundi wakaanza nje. Maana kwamba tayari unaona kabisa kwamba hapa hakuna tena timu. Dalili ya mvua, na wenyewe Waswahili wanasema dalili ya mvua ni mawingu. Yaani mwisho mwema unaanza kutafuta mapema. Huwezi kusubiri hadi dakika za jioni ukatafuta mwisho mwema, utachelewa. Siku zote maisha bora yanaandaliwa mapema. Huwezi kusubiri mwisho tu kwamba eti haina shida tu, mimi nitatafuta tu, hata kuzeeni nitapata tu. Tujifunze uzeeni utakosa nguvu, kisha kosa nguvu utaanguka tu chini. Utabaki unazalilika tu, lakini utakuwa utafuta ukiwa kijana. Sasa sisi hapa tulipo useme kwa bado mapema, wakati dalili inaonekana sasa hivi tayari mpinzani 5. Au Azam ambao tunategemea nao Singida kuja kutaka katika ligi haya. Wewe na Mashujaa tumecheza liko vile, ukaenda kukutana naye na hao Azam tena kwa mara nyingine.
Wakashesha.
Au umeenda kukutana na Singida tena kwa mara nyingine tena, unafikia yale makosa ambayo yalikuwa yanafanyika pale kwa nani? Kwa yule Mashujaa. Unafikia wale wa kuadhibu wale. Sio wachezaji wa kimataifa ambao ni wazuri wale, unafikia wa kuadhibu wale. Sina na vizuri sijui. Yaani unaona timu ambayo tumecheza jana mpaka ilicheza goli. Ile na Azam, Azam ni bora kuliko ile. Ile na Singida, nakwambia kweli.
Yaani Azam na Singida ni bora kuliko Esperance.
Walai nakwambia kweli. Kama ningekuwa na uwezo wa kuwakutanisha wale, mimi ningetaka kuwakutanisha ili nipate kukuaminisha jambo nakwambia.
Yaani kwamba wale wamezidiwa Esperance na
Wallahi nakwambia kweli, mimi ningeweza kama ningekuwa na uwezo wa kuwakutanisha, ningewakutanisha afu nikaja kuja kupa majibu yako ndo sahihi tu. Wallahi nakwambia kweli. Sasa kama hali yenyewe ni hilo unaiona zake pale, alafu niambie tu oh, ubingwa bado mapema sawa, unaupatia wapi? Viongozi wenyewe ndo hawa. Wakina Mangungu na wenzake na nani wanatoa na akili kila kukicha. Wakitoka matusome albadili, yaani ndio nataka kusoma albadili afu mashehe enda kuwatafuta wao. Kwa hiyo kuna albadili namna hiyo. Uliona wapi albadili?
Bwana, shukrani sana ndugu.